Na tumekutana tena katika kipenga cha mwisho ambapo tunakutana hapa kila siku za Alhamis kwa ajili ya kupitia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea ndani ya dakika zile 90. Kipenga kilikuwepo pale kikipulizwa kwa dakika zote 90, ila cha mwisho huwa kinakuja kupulizwa hapa, tukiangalia yale ambayo waamuzi wamefanya vyema, tukiwapongeza kwa hilo, na kwa pale ambapo kwa bahati mbaya aliteleza tunasahihishana na kukumbushana ili jambo hilo lisije likajitokea kwa mara nyingine kwa kukusudia ama kwa bahati mbaya, angalau kuwa na ile awareness ya kwa mwamuzi. Lakini likitokea jambo kama hilo, shabiki naye anaweza kawa amepata elimu kupitia kipindi hiki, nini anatakiwa akijue, kumbe ile ilitokea kwa sababu hii, iliamuliwa hivi kwa sababu hii, na mambo kadha wa kadha. Hapa kikubwa ni elimu. Unafundishwa, unaelekezwa na kufafanuliwa baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yameamuliwa, pengine yalikufurahisha au yalikuumiza kwa namna moja au nyingine. Sisi tutatolea ufafanuzi kwamba yalikuwa sahihi au kwa mujibu wa sheria hayakuwa sahihi, sio kwa mujibu wetu sisi, kwa mujibu wa sheria haikuwa sahihi, au kwa mujibu wa sheria hilo jambo ni sahihi. Vyote unavipata hapa kwenye kipenga cha mwisho. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe na kama kawaida niko na Osman Kazi. Bana, uko sawa sawa?
Sana tu kaka.
Uko vizuri?
Ulinitoroka wiki iliyopita
Majukumu.
bwana. Sio wewe unawaambia jamani, Alhamis mimi na majukumu na Osman Kazi.
Majukumu. So ile ni wiki ambayo mimi kwangu nyumbani kwangu kule niliambiwa ni wiki ya Chamazi. Kwa sababu nilikuwa Chamazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ndugu yangu, si tulikuwa pamoja, lakini mimi nilipiga kipenga alafu ndo nikaja kule.
Jumatano tuko wote, mimi nilikuwa.
Jumatano sasa
Kwa tulikuwa katika siku tano, tulikuwa wote siku nne. Kwa mimi nilienda weekdays zote zile.
Kweli kweli. Okay, vipi salama lakini?
Salama.
Sawa sawa.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa na bila shaka uko vizuri.
Wiki tuanze kipindi mapema.
Ala.
Na mambo
Maswali ni mengi kuhusiana na mechi ya Yanga na Azam.
tuna matukio kama 10 kwenye mechi ya Yanga na Azam, alafu tuna matukio mawili kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
12. Bana, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea sasa tunaingia kwenye tukio moja baada ya jingine. Osman Kazi na mimi Pasco Kabombe bado tuko hapa, usiondoke, subiri sasa tukupitisha kwenye tukio moja baada ya lingine. Na tumerejea sasa, tuanze tukio moja baada ya jingine. Tunaanza mechi hiyo hiyo au tumalizane na Simba?
Tuanze moja kwa moja na nini? Tuanze na mechi ya Azam na Yanga.
Azam na Yanga.
Azam na Yanga. Kwa nini tunaanza Azam na Yanga? A alpha, first alphabet. Tuanze na Azam ndo alikuwa nyumbani kwenye mechi, au sio?
Nakumbuka.
Basi tuanze na Azam.
Twende kwenye tukio la kwanza, tukaone ambacho tumekuandalia kwa ajili ya kukupatia kidogo elimu kidogo. Dakika ni ya 38. Kona. Sukuma sukuma wewe, sukuma mtu wa mwisho Msindo. Utaka kutupa elimu gani hapo Osman Kazi?
Navuta picha ya mechi ya Azam na Yanga. Mapema kabisa naanza nayo.
Okay.
Mechi ya Azam na Yanga inaitwa Dar es Salaam Derby.
Dabi.
Simba na Azam, Mzizima Derby.
Mzizima dabi.
Ikisha ingia neno derby, ujue hiyo mechi ni ya kipekee kabisa.
No.
Na kila tukio kwenye hiyo mechi itapeleka kujadiliwa. Kuanzia wewe mchezaji unafanya nini, mwamuzi unafanya nini, viongozi wanafanya nini, na washabiki watafanya nini kwenye dabi. Kila jambo litachambuliwa kwa engo yake. Ukija kwenye kipenga cha mwisho, tutajadili matukio ambayo yametokea kwenye mechi kati ya Azam na Yanga. Sawa. Kwa kifupi tunaenda kudeal na matukio ambayo yanajishughulisha na kamati ya masaa 72. Sawa bwana. Kwa hiyo
Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
wa ligi.
Hii tukio kulikuwa na claim kwamba Aziz Ki alikuwa anamsukuma Msindo.
Msindo.
Sawa. This is not pushing. Aziz Ki kweli alitanguliza mkono, lakini alivyoutanguliza tule mkono, Msindo naye akaweka mkono, akamhold kabisa Aziz Ki. Holding an opponent ni adhabu inayoadhibiwa, ni kosa inayoadhibiwa, kwa sababu adhabu haiadhibiwi, kosa ndiyo inaadhibiwa.
Kosa ndo la
Kosa inayoadhibiwa kwa direct free kick, pigo la moja kwa moja.
moja kwa moja.
Lakini kwenye scenario hii huwezi ukasema kwamba Msindo alimshika Aziz Ki, kwa sababu walikuwa wanashindana, na mwamuzi ukishaona hawa wawili wanataka washindane, wewe jaribu kuangalia, je, kuna athari itakayotokana na ushindani wao?
Na kwenye eneo lenyewe lilivyo.
Athari iliyotokea hapa ni moja. Aziz Ki aliweza kumbabatiza ule mpira Msindo, ikatoka kona.
Msindo.
Kwa hiyo tunaachana na ile uwe umeniwekea mkono, uwe umenishika nini, tunakuja wapi? Kwenye corner kick, kwa sababu wote
Shindano.
mulishindana kuwekeana mkono na kadhalika. Kwa hiyo zile tunaziacha, tunakuja kuadhibu tukio ambalo beki aliutoa yeye mpira nje, na sio hii kusukumana, kwa sababu it's a derby. Hii ni sehemu ya mchezo.
Hii mtu akikuuliza Osman Kazi so obstruction, unajibu kwamba Aziz Ki kapiga mpira mbele akuzunguke.
Ndio
We katika kunizuia au kumzuia Azizi haujaenda direct kwenye mpira, umekuja kukaa kwenye njia. Angalia
kwa nini
Msindo akadili zaidi na
aha kuingia kwenye kuna kitu kinaitwa area of activity, eneo la kuchallenge kwa hiyo kitu. Bado nani hii alikuwa kwenye area of activity. Kama ule mpira ungekuwa umepigwa mbali, au sivyo? Alafu Aziz Ki anataka kumpita huyu mtu, Msindo hayuko kwenye nafasi ya kuweza kucheza ule mpira, akaamua kumhold, yeah, ndio tunakuja kwenye obstruction.
Kudili na mtu.
And exactly hapa hautoingia kwenye obstruction moja kwa moja, utaingia kwenye holding kwa sababu amemwekea mkono.
Okay.
Ukisha mwekea mkono na kukawepo na contact, inaondoka kwenye obstruction inakuja kwenye holding. Kwa hiyo hapa as far as ule mpira ulikuwa kwenye area of play, there's no obstruction hapa. Na pia inaweza ikawa kwenye area of play, lakini tunatizamana mimi na wewe, alafu mpira uko nyuma yako, au sivyo?
Uko nyuma ya okay.
Wewe sasa unakuwa unakosa ile benefit kwa sababu hauoni mpira, mimi mpira ninauona.
Unauona.
Sawa, lakini hapa wote walikuwa wanautizama mpira na wote walikuwa wanashindana kufika hapo kwenye mpira. Alichokuwa anataka kufanya Msindo yeye ni ku screen ule mpira utoke nje.
Uende.
Sasa labda kwa kuongezea, hii tukio kama ingetokea vile Msindo alivyokuwa anaenda chini, alafu mpira ukamgonga mkononi, unategemea uamuzi gani hapo ungetolewa?
Gusa mkono.
Penalty au? It's very easy, Pascal. Tumesema ukiwa umedondoka chini au unataka kudondoka chini ukatanua mikono, au sivyo? Kucheza ule mpira kwa makusudi, kucheza kwa makusudi ndio tutakuhukumu.
Foul. Kwa ni penalty hapo.
Lakini kama hapo Msindo alikuwa anatafuta balance akawa anatambaa ukamgonga mkononi, haitoki penalty. Hii ni kwa nyongeza.
Tunashukuru bana, nadhani na wewe pia umepata faida hiyo na umeweza kuelewa ni kwa namna gani, kwa vipi mambo yanakwenda namna hiyo. Kwa kama ulikuwa na doubt yoyote kwenye jambo kama hilo, bila shaka mambo yamekwenda sawa sawa. Tunakwenda sasa kwenye tukio lingine la pili kutokana na muda wetu wenyewe jinsi ulivyo. Tuende kwenye tukio la pili wakati mtaalamu wetu anaweka hapo. Hili ndio tukio la pili la Msindo, wakati huu alikuwa na Mzize.
Clement Mzize au anaitwa Wahidi Mzize,
Jina la usajili wake ni Clement.
ni Clement Mzize. Sisi huku mtaani tumeshaanza kumwita Wahidi.
Tubaki hapo mpaka hapo.
Naomba mtizame, mwangalie vizuri hapo nani, assistant number one Frank Komba.
Bana hiyo
Ewa, Niliposoma lineup ya waamuzi niliona kwa Frank Komba imeandikwa Advocate Frank Komba.
Yeah, ndio, ni sahihi.
Nilijisikia raha sana. Advocate Frank Komba atakuwa mmoja kati ya watu angalia mkono wake wa kushoto unasema nini?
Kuna kadi.
Naomba kadi. Anaomba kadi. Aonyeshe nani hiyo kadi?
Hiyo ni Msindo kwa sababu ndio amecheza hiyo.
Aliyecheza hiyo foul.
Late tackle.
Au sivyo? This is a late tackle. Sasa hii Frank Komba anamwambia Helisasi kwamba hii naomba toa kadi, toa kadi. Anamshauri toa kadi. Now this is called cooperation. Ushirikiano waliokuwa nao hao watu wawili.
Wawili.
Sasa hii clip hii naiweka reserve, takuja kuitumia kipindi cha pili na jambo langu kipindi cha pili na jambo kipindi cha pili nitakuja kuliweka.
Okay. Tutakuja kuiongelea zaidi. Sasa hapo kwenye hilo jina la Advocate Frank Komba kuna moja limerukwa.
Yeah. Ehe. Inspector. Advocate Inspector Frank Komba.
Na namwombea endelee endelee, akipata na udaktari akuwa ni Dr.
La.
Advocate Inspector Frank Komba.
Kaka, kipindi kitaisha kwa kutaja vyeo vyake.
Bana, tuende kwenye tukio lingine la tatu mara baada ya hilo la pili ambalo litafafanuliwa zaidi hapo kwenye segment ya pili. Kuna jambo la kuongezea, lakini kwa sasa tunaliweka pembeni. Tuende kwenye tukio la tatu tuweze kuona dakika 11 baada ya kipindi cha pili kuanza.
Hapa.
Kuna mtu kaumia yule, kadi ya njano akipewa.
Hapa.
Okay. Moja.
First ya pili amemtegea hajamtegea? Kipre amemtegea Abubakar Salum au hakumtegea?
Mi hapo kama kuhukumu sio Kipre.
Lakini sio Kipre aliyemtegea. Aliyemtegea ni nani? Nani?
Kipre ni kupiga mpira mbali.
Yes. Kitendo, yes.
Faulu ni faulu.
Yahaya Zaidi. Huyu nadhani ni Yahaya Zaidi. Nimemtambua kwa sababu alifungwa bandage kichwani baada ya ku yes.
Kabisa, alimchezea faulu Mudathir.
Hivi ni yule ni Mudathi eh?
Ni Mudathir.
Sio Shoboy. Ah, okay. Sawa.
Kipre alichofanya ule mpira baada ya filimbi akaubutulia mbali huko.
Sawa. Yes. Kwa nini ameubutulia mbali? Atajua yeye na Mungu wake, au sio?
Pengine hakuhisi kama ni
Hakuridhika. Sasa ni kadi ya kujitakia. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivipigia kelele kwamba wachezaji wanatakiwa kujua hizi kadi zina affect kiasi gani.
haikuwa na lazima.
What was the reason ya kufanya kitendo kama? Haikuwa labda mlikuwa mnaenda kushambulia golini, mlitaka kwenda kushinda.
Kwa sababu mlikuwa mnakaba.
Yes, unaona. Alafu kweli faul imetokea, au sivyo? Sasi pale ametoa maamuzi yake sahihi kabisa. Wewe unaupiga mpira mbali, inasaidia nini? Hata nikiupiga mpira ukaenda jukwani. Siku hizi uwanjani tuna mipira kati ya 8 hadi 10, au sio? Ball boys utaletwa pale pale mwingine, utakuwa umepoteza muda, hujapoteza muda wowote.
Utarusha tu mwingine.
So ni kadi ambayo mimi sidhani kwamba ni kadi haikuwa na afya, haina afya hiyo, yeah.
Unnecessary. Haikuwa na ulazima.
Unnecessary card, yeah.
Haukuwa unaiokoa timu.
Hujaiokoa timu kwa namna yoyote ile, na badala yake umeigharimu timu, kwa sababu hii yellow card tutaiweka kwenye record, sawa eh? Tutaiweka kwenye record. Kwa bahati leo nimekuja na nondo zangu za kutosha.
Na.
Hii yellow card tutakayoonyesha tutaiweka kwenye record. Itakuja kusababisha utakuja kukosa mechi moja muhimu, au sio? Kwa sababu kadi ni sehemu ya maisha ya mchezaji, au sio?
Ndio.
Lazima aishia atafanya kosa kwa bahati mbaya, kama hiyo ya kujitakia. Kwa hiyo ni vyema kama haina umuhimu usitafute kadi, ziepuke hizo kadi, au sivyo?
Okay.
Yeah.
Sawa, tuende kwenye tukio lingine tena mara baada ya kuona hiyo kadi ambayo haikuwa na ulazima wowote kupata, ila mtu kai nasema kumtia lawama tu mwamuzi.
Hii tumeirudia tena, hii tulisha hii
Hii tayari tushaijadili.
ndio nani alionyesha. Okay, twende hapo. Huyu sasa ni Yahaya Zaidi, sawa. Nilipenda, kuna kitu mimi nimekipenda kwa nani, kwa Risasi kwenye hii mechi, unasikia?
Mapema zaidi.
Hii incident umeiona vizuri eh? Umeona hii incident vizuri. Elisasi alitulizana kwa kiasi kikubwa kwenye hii mechi na alionyesha uzoefu wake, uwezo wake kwenye kuhandle mechi kama hizi. Alichoenda kufanya Yahaya Zaidi, it was obvious kwamba ilistahili kadi ya njano, na wala mwanzo ile move ilivyokuwa inaenda aliachia advantage. Ni ishara nzuri kwa mwamuzi, hutakiwi kuwa sehemu ya kusimamisha simamisha mchezo. Alitoa advantage kwamba acha mpira uende. Baada ya ile move kuisha, akaambia bana Yahaya Zaidi, nina jambo na wewe, njoo.
Kaadhibu. Tumalizane huo.
Akaja hapa eh?
Na kwenye ile mechi sisi tulikuwa tunaiangalia kwa kiufundi.
Ndio,
Achana si ambao tunaangalia kwa jicho lingine, maana mimi napata kazi kweli kweli, naangalia matukio, naangalia pia kiufundi.
ndio,
Alipokuwepo ya Zaidi ndipo alipokuwepo Mudathiri.
ndio. Throughout 90 minutes.
Hata tukio lililopita kabla ya hili ambao Kipre alipiga mpira nje, ni ya Zaidi alimchezea faulu Mudathiri huyu huyu.
Yes. Yes, sawa sawa, yeah.
Umeelewa?
Alikuwa anatembea naye.
Alikuwa anatembea naye na alimwangusha mara tatu.
Yeah, ndio. Alipewa homework kwenye mechi nzima. Okay.
Walikabana mara nyingi, ila mara tatu zilikuwa faulu kabisa na mara moja kadi.
Yahaya Zaidi alifanyikiwa kumdondosha Mudathir. Mudathir hakufanyikiwa kumdondosha Yahaya.
Sidhani, sikumbuki.
Okay.
Tutaangalia matukio yatakayofuata.
Sawa.
Kwa hiyo alitoa advantage na baada ya kuwa mpira haukumalizika mwisho akatoa sawa.
Unajua Pasco, hebu hii tukio, unajua mi huwa nafarijika sana ninapomwona mwamuzi aki react uwanjani anavyotakiwa. Mwangalie Elisasi anamwambia Lusajo kwamba
Sio wewe. Mimi na bwana wewe.
wewe mimi namtaka yule. Sasa Lusajo alivyofika, mwangalie uso wa nani, angalia uso wa Elisasi anavyomtizama Lusajo. Angalia hapo, look at his look, jinsi anavyomtizama. Angalia, amemtizama usoni alafu akamkataa, mimi na jambo na wewe.
Onyo.
Yes.
Yani jicho la kuonya.
Hii yes, kwamba sina muda na wewe, mimi namtaka huyu.
Na sijajua hasa alichokuwa anataka kulalamika Lusajo na Kipre, maana ndo alienda kulalamika pale kwamba sasa sio faulu ama yani
Ndugu yangu, wachezaji waogope sana bana. Wachezaji waogope. Yaani mchezaji atafanya jambo.
kwa sababu
Ipo scenario moja. Iko incident moja ya yellow card ya Mudathir, nadhani ninayo hapa. Tutaitizama. Utaona kitu Mudathir aliifanya pale.
twende kwenye tukio lingine ili tuweze kuona kwenye hilo tukio lingine na lenyewe jambo lilikuwaje?
Hii hapa. Hii hapa. Hatujachelewa.
Double advantage eh?
Hii hapa. Naomba usome maneno mdomoni kwa nani? Kwa Mudathir. Nimefanyaje? Unaona? Angalia tena.
Hii clip mimi niliona Mudathiri alivuruka kwa maana ya dhamira kublock, kwa kublock mpira, wala miguu yake haikumgusa mtu isipokuwa mkono.
Yes, hakufanyikiwa kublock mpira. Mikono yake ilimvuta nani hii Kipre.
Kipre hakuwa Kipre, nadhani ni Sila.
Unaona? Sio Kipre, ni nani hii? Sila.
No, yeah,
Hii hapa. Unasikia? Ile mikono. Sasa huku ndipo tunapo nani. Sasa angalia reaction ya nani?
ni Sila Sidibe yule, kati ya Sila au Sidibe, ngoja tumuone vizuri. Nadhani Sidibe.
Sidibe. Sidibe. Yes, Sidibe huyo. Sidibe.
Huo mkono wa mwisho.
Yes. Sasa angalia. Very good. Nani ana, yani Elisasi kwenye hii mechi kaka tunampata 9.2 kwa jinsi alivyoweza kumudu huu mchezo kwenye kadi, kwenye advantage, unamtizama kwamba anakupa kile kinachotakiwa.
Okay.
Ningekuwa mimi match commissioner wake, I would have given him 9.2 points kwenye mechi hii.
Okay.
Eli Sasi nazungumzia, sijamzungumzia mwamuzi mwingine.
Nimekuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Sawa eh? Eli Sasi.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia nani hii? Tulikuwa tunaangalia scenario ya foul aliyochezewa Mudathir na Yahaya Zaidi. Alafu nikakwambia utamwona Mudathir naye atakuja,
Hakuja kucheza na nani? Sidibe.
unamwona kabisa anajua alichokifanya,
Mkono.
amemvuta mguu kwa kutumia mkono, alafu anamuuliza mwamuzi, nimefanyaje? Kwani hujui ulichokifanya bwana?
Ni ujanja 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 wachezaji. Sawa, twende kwenye tukio lingine, maana leo tuna mambo mengi kwelikweli ya kuzungumza na wewe na kupeana elimu.
Of course.
Inawezekana wewe ulikuwa uwanjani lakini hauwezi kuona kwa karibu kama ambavyo leo tunakufafanulia.
Okay.
Hapa ilikuwaje? Mtasingwa kwamba kwa Azizi. Hapa Azizi ndo kahukumiwa kucheza foul.
Yes. Kwa nini amehukumiwa? Kwa sababu mpira ulikuwa upande wa nani hii? Upande wa Mutasigwa. Bwana, huyu mchezaji ni mchezaji gani huyu? Mutasigwa.
Mtasingwa amekuwa pale
Azambia.
Azam B na kina Metacha, kina Kabwili, kina Yaya Zaidi, kina Chilunda.
Ah, huyu aliuzwa,
Alipata timu Iceland. Akaenda na Latvia kitu kama hicho.
yeah.
Anacheza kama nchi mbili afu sasa amerudi.
Amerudi. Okay. Kwa hiyo ni zao la pale pale.
Yeah. Ni pale pale.
Ni mchezaji mmoja ambaye kama ulivyokuwa unasema kwamba wewe ulikuwa unatizama kwa nani, hata mimi nilipokuwa naiangalia game nilikuwa nakosa kuona free run za Aziz Ki. Aliziziba kabisa.
Na kwa kuibia tu siri, tangu under 17 huwa anacheza holding.
Umemaliza.
Kwa mpaka sasa na zaidi ya miaka aliyokuwa nayo, ile ndio eneo lake yeye la kucheza.
Yes. Yes.
Na kwa sababu amekulia kwenye mazingira hayo, yani Dabu alivyomuona wala hakupata tabu, wala hakuwa na shida yoyote na shaka yote kumwamini kucheza pale yeye chini na Yaya Zaidi.
He's familiar to it. Na wamefanya kazi yao vizuri.
Akawaweka wote. Mtu alobadilika ni Yaya Zaidi. Zaidi alikuwa anacheza namba 10. Lakini sasa hivi ameshushwa chini kidogo na anafanya vizuri.
Sawa kaka.
Unaelewa vizuri bwana?
Kuna tukio lingine?
Vijana wangu hao bwana, kwa hiyo ni nawafahamu vyema sana.
Umewalea?
Kuna michuano ilikuwa ikifanyika pale Chamazi, mimi nilikuwa nalala kule kule camp.
Yes, yeah.
Kwa nilikuwa sirudi nyumbani maana ilikuwa ni kila siku.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nimekaa nao, nimezungumza nao sana, kwa hiyo wengi nawafahamu.
Okay.
Wengine hawajafanikiwa kutoboa kucheza Premier.
That's how life is.
Ndo maisha ya Bana, tuende kwenye tukio lingine tena.
Yeah.
Mtaalamu wangu, kama unaona yanakwisha unasema. Lakini sidhani kama yanakwisha maana yako mengi.
Hapana, bado. Alright. Dakika ya 79 ya mchezo.
Kakosa mpira.
Nani kakukosa mpira?
Msindo.
Hajaukosa mpira.
Aligusa.
Hii ni close challenge. This is a close challenge ambayo Elisasi hapa naona hakuihukumu vizuri. Na hebu tuangalie, hebu ngoja tuangalie original shot. Position ya Elisasi alikuwa wapi mpaka hii incident hakuiona vyema. Ah, okay. Okay. Well, tunaweza tukasema ali overlook tu.
Karibu.
Hii Elisasi ali overlook. Na ndio maana nisema tunampa 9.2. Huwezi kumpa yote 10 kwenye 10. Kwa hiyo hizo chache chache ambazo
Nikiwa upande wake hapa,
aha.
advantage ya mpira alikuwa nao Azizi.
Aziz Ki, of course. Yeah.
Na ukiangalia kwa speed ile anasema in real time, unaona ni 50-50.
Yes.
Lakini 50-50 yenyewe unaona ya viatu. Kwa sababu ni kitu kinatokea kwa haraka sana. Kwa advantage unampa kwanza mwenye mpira aliyekuwa nao.
Sawa.
Lakini sasa ukipata kwenye slow motions, unaona kabisa kwamba Msindo aliugusa
Asante. Asante.
kabla mguu Azizi haujafika.
Yeah, na Aziz Ki alitaka kama kublock mguu
Kublock mguu, yani aweke mguu katikati ya mpira na mguu wa Msindo yeye aweke wa kwake.
ili Msindo amcheze yeye.
Amchezee foul, yes.
Kwa hiyo ni aina ya foul ambayo Aziz Ki
Alikuwa anaitafuta, yes.
aliomba hiyo. Na ukikumbuka kwamba hii ni zone ambayo ukimpa Aziz Ki foul hapa tutamkumbuka Aishi Manula hapo,
Yeah, kwa sababu yeye anatumia ni mguu wa kushoto, ni rahisi sana kwa yeye kupiga pale.
au sivyo? Ukitoa hiyo foul utamkumbuka Aishi Manula
Eneo kama hilo alipiga Bernard Morrison.
hapo. Ah, okay. Na ile Aziz Ki ilikuwa katikati kwani? Na naye ilikuwa pembeni.
Alikuwa goli la kusini.
Ah, yani mimi nazungumzia eneo la uwanja.
Ni upande huo wa kulia wa wanaoshambulia, ambao kwa mtu wa kushoto inakuwa ni favor kwake.
Yes. Yeah. Of course, yeah. Kwa hiyo, yeah, tuseme tu kwamba haya ni baadhi ya matukio ambayo niliweza kuya pinpoint. Ni mechi ambayo ukiondoa scenario moja ambayo tutakuja kuizungumza, Pasco umejiandaa?
Lakini mi kuna kitu nilikuwa nakiona kwenye mchezo kama huu,
Ndio. Ndio.
Yanga Azam, Azam Yanga, Simba Azam, Azam Simba, kuna umuhimu wa kuwa na VAR kama nchi.
Pumzika. Relax, Pasco. Relax, my brother. Leo kaka, unajua day one nilipoambiwa bwana kipenga cha mwisho kitakuwa kinaruka Alhamis, I was like, mechi chezwe Jumamosi, Jumapili, alafu tukae Jumatatu, Jumanne, Jumatano tuje kuchambua Alhamis. Lakini leo naona faida ya kipenga cha mwisho kupangwa siku ya Alhamis. Pasco, tunapokuja kuchambua hapa brother, kuna vitu vingi sana, vingi sana tunatakiwa tuwe navyo makini. Baada ya mechi ya Azam na Simba, nimepokea simu nyingi sana, sijui wewe,
Azam na Yanga.
Azam na Yanga, nimepokea simu nyingi mno. Hizo simu zikiwa zinatamani nitoe neno juu ya
Offside sio offside.
that's it. Mpaka nikasema hivi, jamani, kumbe kipenga cha mwisho kina impact kubwa hivi kwenye jamii, kwa sababu kuanzia stakeholders, tukisema stakeholders ina maana viongozi na nani na kadhalika, na huo mpira mpaka washabiki
Washikadau wote wanaohusika na huo mpira, yes. Wamo kwenye stakeholders.
wote wanaingia kwenye hiyo familia.
Afu zamani mimi nilikuwa najua stakeholder ni washika stake. Kwa sababu stake mimi nilikuwa najua ni sehemu ya nyama.
Wale ambao wana ukienda kwenye bucha sio, au ukienda machinjioni
Kwa nikajua wale wanaoshika zile nyama. Kumbe bana ni washikadau. Kumbe bana washikadau.
ni washikadau. Umesikia? Ukija kuangalia from this point of view, unaona wazi kabisa kwamba uwekezaji wa Azam, kaka, mi huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifanya mimi kuwa mwanafamilia wa Azam.
Sehemu ya Azam Media.
Unapokuwa mwanafamilia wa Azam, upo kwenye mikono fulani salama mno,
Sasa tutakuja kueleza mengi, lakini nataka tukirudi ni offside si offside? Tukirudi sasa hivi ni offside.
sio sasa hivi eh?
Na wewe mtazamaji, goli wanakwenda kufunga la pili Azam FC, ni offside si offside? Maana ndo mjadala tuliwacha wiki nzima muongee, afu mkimaliza sisi tunakuja kumaliza kazi. Ni offside si offside? Tuende kwenye mapumziko, tukirudi jibu tunalo. Rejea tena bana. Nilisema kuna umuhimu wa michezo kutokana na mazingira au kutokana na miundombinu ya viwanja vingi vya nchi yetu. Huwezi kufunga VAR viwanja vyote kwa sababu havisupport Achana na VAR, kuweka tu kamera za offside, kuna viwanja vingi Tanzania viruhusu.
Turiani. Manungu.
Unaelewa eh? Kwa hiyo ni hata VAR lazima tu itafungwa kwenye uwanja unao support. Benjamin Mkapa, Samia Suluhu Hassan Stadium. Tuna uwanja wetu Arusha tayari.
Wewe. Jamani,
Ule haujaanza kujengwa lakini una support. Si wa kisasa.
tayari kabisa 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 kabisa.
Unajengwa Arusha pale. Unajua ile eneo linaitwa Bondeni City.
Yeah. Hivi Pasco, as far as umegusia swala la Arusha. Arusha wewe nyumbani, mimi nyumbani, nimekulia Arusha 78 99 Arusha.
Kabisa.
Sawa eh? Leo hii Arusha wanakosaje timu ya Premier League? Huu mjadala mimi nataka nimshirikishe kakaangu, mwalimu wangu, rafiki yangu, swaiba wangu Sudi Abdi.
Nikuhakikishie ule uwanja ukikamilika na timu ipo.
Amin, amin, amin.
Yani ule uwanja ukimalizika ule Samia Suluhu Hassan Stadium na timu ya ligi kuu ipo
Na sio timu ya kuhamia, ni timu ya pale.
ya kwetu sisi. Hiyo ndo timu pekee ambayo mechi zake nitakuwa sizitangazi kwa sababu nitakuwa mna
Sasa ngoja ngoja Pasco, ukisema hivyo unakosea. Kwa nini?
sikosei.
Inamaanisha hiyo timu na mimi nitakuwa siichambua kwenye kipenga, nitaichambua ipasavyo.
Au unachambua matukio,
Yes. Sasa wewe kwani usitangaze?
mimi niko kwenye real time, tunapigwa chuma cha pili.
Kaka, kwani mimi ngoja ngoja, subiri subiri subiri.
Unakuja kuchambua mapa machungwa ameshapoa.
Brother.
Mechi imechezwa Jumamosi, unakuja kuchambua Alhamisi.
Kama hebu ngoja, kama goli la pili la nani? Kama goli la pili la Azam limefungwa hivi, ilikuwa lini?
Hiyo timu labda ipewe jina lingine.
Jumamosi, Jumapili? Eh?
Lakini kama itaitwa FC hapana, sitangazi. Swali kuja hapa kucheza na Simba akapigwa 6 zile. Niliwaambia jamani, hii mechi inayokuja sijui mnampanga nani, ila mimi msinipange.
Sitangazi.
Sababu kwanza hali yetu tunaijua. Kwa ataenda kupigwa tu nyingi.
Hapana, hebu ifike real time kwamba wakazi wa Arusha watengeneze timu. Wa uwezo wa Arusha stakeholders wako wengi ambao wanaweza wakatengeneza timu. Twende kwenye nani? Twende kwenye matukio yetu.
Kwenye matukio yetu bwana, nilikuwa nazungumzia VAR. Nikasema kutokana na viwanja vingi vya support, ukiacha Benjamin Mkapa na Azam Complex, the rest huwezi kufunga VAR.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa zile mechi ambazo zitachezwa kwenye viwanja hivyo mpaka hapo Samia Suluhu Hassan Stadium itakapokuwa tayari ikiwa kiwanja cha tatu,
Ndio.
hivi viwili angalau tungepata, kwa sababu hakuna mechi ambayo inachezwa saa 10 Mkapa na saa 10
Tunatofautiana muda.
kwa hiyo na wakati mwingine mnapishiana hata siku.
Na muda unatofautiana kwa sababu ya kuweza kuzirusha mechi zote.
Kwa hiyo nadhani ikifika pahala tuwe na VAR.
Nina habari nitatoa baadaye. Ngoja tuchambue matukio.
Tu baadaye.
Nina taarifa. Ninayo taarifa. Relax.
Haba, tuende kwenye tukio letu sasa. Tunaenda lipi? Tuende yale ya Simba kwanza au tuende kwenye offside? So offside.
Tu amua wewe. Amua.
Tumwachie director. Director tupe, unatupa nini? Mapema sana dakika ya 10. Kuna nini hapa dakika ya 10? Ya zaidi eh? Na Mudathir umeona? Nilikwambia. Tangu mwanzo kuna watu nikiwaambia nilikuwa
Clement Mzize. Tumeenda kwa Clement Mzize.
goli yani. Hapo unataka kutuambia nini?
Wakati Mzize anapiga anapewa pasi na nani? Aziz Ki. Si alikuwa peke yake bwana. Si alikuwa peke yake bwana.
Kwa peke yake.
Alikuwa peke yake.
Mimi naona kuna mtu hapa ndo amesababisha matatizo haya. Manyama.
Ambaye
Hata mimi nilivyoona tu mara ya kwanza nikasema Manyama unakimbia tena. Yaani hii movement ya Manyama nadhani unaona movement ya Manyama hiyo?
alafu akamkimbia Mzize.
Kwa mimi sijui kwa.
Wewe wewe wewe, enzi hizo Juzi kwenye kusindikiza mwili wa ndugu yetu kaka yetu Gerard,
Yeah, Gerard Munisi, yes.
nilikutana na wadau wa Arusha Muhimbili pale.
Naam.
Kuna mtu mmoja akanikumbusha, Kazi, mimi unanikumbuka, nilikuwa nakusindikizaga kwenda
Sokon.
Sokon kuchezesha. Akawa anawahalisia huyu jamaa katoka mbali, alikuwa ananichukua mimi kama bouncer wake, tunaenda kule kuchezesha, anachezesha yeye peke yake, hana linesman.
Line wana
Yeye alisema linesman, akimaanisha assistant referee.
By the way, those days ndio ilikuwa hivyo inaitwa.
Unasikia eh? Assistant referee hana linesman, magoli hana nyavu, lakini huyu jamaa alikuwa anaenda kuchezesha. Na mimi nilikuwa naambia, bwana wewe utakuja kufika mbali wewe, mwalimu wa mathe, utakuja kufika. Hatimaye Osman Kazi kafika mbali, nashukuru. Sasa hii scenario tunarudi kule kule kwamba we mchezaji unaenda kumdanganya nani kwamba huyu mchezaji ameotea. Kumbuka upande huo yuko mmoja kati ya assistant referee wenye kuaminika, sio Tanzania bali hadi CAF. Na naomba uone hii clip jinsi ilivyokuwa inaonyesha. Unamwona Frank Komba, hii tukio alikuwa anaitizama kwa mbele yake, yani kifuani kwake.
Namuona hapo pembeni.
Hii tukio inatokea mbele yake, ilikuwa haitokei mgongoni kwake,
Anaiona.
au sivyo? Yani alikuwa anaiface, na kwa bahati yuko hapo hapo, anaondoka yani tukio lipo kifuani kwake.
Huyo hapo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa na kazi fulani. Angalia hizo dash anazozifanya hizo dash kaka, ni mtihani mzito sana. Mpira ukienda huko umehama, ukirudi huko umehama,
Umeona pale bendera ilikuja pap afu ikarudi.
unaona yani alikuwa anapiga kaka hii, alafu concentration, mpira, mtu wa mwisho, sijui nini.
Concentration ile.
Acheni tuwaone huruma wakati mmoja mmoja assistant referees. Sasa hii goli mimi sina shida nayo, nilileta maalum kwa ajili ya kumsoma Advocate Inspector Frank Komba
Naam.
kwenye goli la pili la Azam. Goli la pili la Azam. Nimeona kumekuwepo na mjadala mkubwa Pasco hivi, unajua mpaka ilifika sehemu kuna mtu mmoja alinipigia simu ananiambia, Kazi, nenda kachambue hii tukio kwa weledi.
Wana watu, unajua kuna watu mpaka wamechora, wameweka line mstari.
Wametumia kaka, mimi nikagundua kitu hii moja. Hawa watu wakati wanasoma primary, inawezekana hata compass walikuwa hawajui kuzitumia. Sio kwamba walikuwa hawana, walikuwa hawajui kuzitumia. Unaenda kuchora ile mistari yako brother, kuna vitu vingi vya kuangalia. Azam TV sisi hapa alhamdulillah, yani Mwenyezi Mungu awajalie sana viongozi wetu, tumeletewa vitu adhimu kabisa. Kuna kitu kinaitwa libero machine. Kazi yako wewe ni kuchora ule uwanja tu, yani kuna zile vipimo vyake unavibandika kwenye uwanja inakupa offside yenyewe yenyewe inakupa. Sasa nikuambie kitu kimoja, kabla sijaenda kuchambua goli la pili la Azam, kuna kiongozi wetu mmoja amenitonya wa Azam TV, amenitonya Kazi, kumbuka kuanzia msimu ujao hivi vitu utakuwa unavichambua kupitia kwenye VAR.
Okay. Msimu.
Nikamuuliza naam, akaambia yes, Azam TV tunaleta VAR, Mungu akitujalia.
Ah, shala, jambo jema.
Mwisho wa matatizo ndio hapo, kwamba hili tunaloenda kulichambua leo labda wala hatulichambui. Mimi naligusia tu kwa sababu lilishachorwa, lakini Ndio itakuwa incident ya mwisho.
Sasa utamu bana, utamu kwa sababu umeniambia kwamba kiongozi amesema wa Azam kwamba msimu ujao utakuwa na VAR. Mimi kuna mali nataka Mungu akitujalia uzima, kuna ombi nataka nilipeleke pahala kupitia kipindi chako.
Mungu akitujalia VAR itakuwepo. Ehe.
Ili ombi bana liende kwa ndugu zangu, marafiki zangu, wengine tulianza nao chipukizi huku katikati hapo wenyewe wakaendelea na siasa, mimi nikaingia kwenye habari. Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa structure yao,
Viwanja. Viwanja.
kwa structure yao mwenezi wa mkoa uwanja uko chini yake.
Yeah. Ndio.
Sijajua kwa viwanja vile kwa kitaifa sasa viko chini ya nani. Sijajua kama ni mwenezi taifa viwanja viko ofisini kwake, kwa maana ndugu yetu Makonda, na mtu zuri ni mtu wa michezo.
Makonda, yes. Na alikuwepo mechi ya nani ya Simba na I mean Mashujaa na Simba, alikuwepo uwanjani siku ile.
Najua hiyo ndio Okay.
Yes, alikuwepo.
Kwa hiyo nimuombe ndugu yangu Bwana Paul Makonda. Najua kwa mikoani ni wenezi wa mikoa. Sijajua kitaifa kama iko ofisini kwako au ni chini ya katibu mkuu. Vyovyote inavyokuwa, kama ni katibu mkuu mfikishie, kama ni la kwako basi naomba ulipokee kwamba msimu ujao chama kitenge bajeti kidogo kwa ajili ya kukarabati viwanja vyake.
Pasco, wewe unadonoa.
Chukua hilo ombi, lifikishe ndugu yangu Makonda, kama liko ofisini kwako lishughulikie, kama ni la katibu mkuu mfikishie.
Mimi naomba ning'ate.
Litawanywe kwa wenezi wa mikoa, viwanja viwe vizuri. Kuna viwanja ambavyo miundombinu yake, kwa mfano Morogoro, bati lile tangu lilivyowekwa kipindi cha Mwalimu anaenda kuzindua ule uwanja, mpaka leo kuna matundu mvua ikinyesha. Sasa usalama wa mtu wa kamera unakuwa mdogo sana. Sijasema Nangwanda, sijasema Lake Tanganyika, sijasema Tabora, sijasema Shinyanga, sijasema popote.
Tabora.
Nimekueleza tu karibu Morogoro tu hapa.
Shemri Abedi.
Kwa hiyo ndugu yangu Makonda, hili lipokee. Kama na viwanja vyote viko ofisini kwa mwenezi, lishughulikie. Kama liko chini ya umoja wa vijana wafikishie, kama chini ya katibu mkuu lifike.
Pasco, unataka kumaliza wewe bana, hutaki na mimi nitie kwangu?
Haya, ongezea.
Wewe umesema watenge budget kidogo. Mimi naomba ndugu yangu, michezo ni ajira kubwa. Unamwona Osman Kazi hapa alipokaa. Mimi taaluma yangu ukiniondoa kwenye accountancy unanileta kwenye michezo. Ndio ajira ambayo imekuwa imenifikisha hapa nilipofika. Leo hii kama kuna viongozi wanaweza wakanyanyua simu kumpigia Osman Kazi, bana, tunaomba ukaichambue hiyo tukio, ni kwa sababu nime base kwenye fani hii. Naomba tuwekeze kwenye viwanja, wana michezo bora watapatikana endapo tu tutakuwa na viwanja bora. Hatuwezi tukawa na wana michezo bora kama hatuna viwanja bora. Please brother, Mheshimiwa Makonda, ifanyie kazi.
Bila shaka amelisikia na atalifanyia kazi, na uzuri ni kwamba ilani ya chama inazungumzia.
Of course.
Kwa hiyo ni utekelezaji wa ilani.
Mama kuweka milioni 10 kwa goli. By the way,
Mama ametoa B200 kwa uwanja wa Arusha, itakuwa ukarabati viwanja vya chama.
mchezo.
Mimi naamini inawezekana. Sasa twende.
Twende. Twende.
Ni offside sio offside? Bana mtaalamu.
Jamani, lakini jamani tukubaliane kukubali ukweli uliopo. Sawa, hii sio Osman Kazi.
Tukubaliane na ukweli.
Hii sio Osman Kazi. Hii goli hii sisi hatuna shida nayo. Sisi tunataka goli la pili la Azam.
Ili hatuna shida nalo. Goli la pili la Azam.
Goli la pili la Azam.
Offside, sio offside, pigwa hiyo.
Hii hapa. Sasa hapa kuna vitu vingi vya kuangalia.
Sila.
Mpira umetoka hujatoka huo?
Yaani maswali ni mengi sana.
Mpira ulitoka haukutoka. Mpira ulitoka haukutoka. Tuanze na hiyo. Offside itakuja baadaye. Pasco,
Au kutoka kwa ile kanuni kwamba mpira lazima kama ni goli si inabidi uvuke mstari mzima.
huu mimi siuone hata ukiugusa mstari au umegusa mstari.
Kidogo sana. Yaani kidogo sana, unajua kidogo sana. Unajua kidogo automatically ni ndogo. So ukiambiwa sana, sana inaongezeka.
Sasa hapa naomba tuipause hii tukio. Hapa naomba tuipause.
Huu sasa ndo mchoro.
Sio mnatuletea rula zenu za kwenye kompas huko mnakuja kutuchorea.
We Bikari ulikuwa hujui kushika, unataka kutuchorea mistari.
Unataka mstari wa nani? Offside. Pasco, Sina shaka kwamba nani hii alikuwa offside. Nani? Kipre Junior.
Sila ni Kipre.
Kipre. Nani? Aliyepiga cross?
Jibril, sio Jibril Sila.
Jibril Sila. Alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Frank Komba yuko wapi? Ndo kabisa alikuwa amezidi. Na unajua kilichomfanya Frank Komba hapo azidi ni kitu gani? Kilichomfanya Frank Komba hapo azidi, alijisahau kumark second last opponent, yeye akavutwa na hisia ya mpira uliokuwa unatoka kwa beki wa Azam, yeye aka anticipate kwamba huu mpira utaenda kutua sehemu fulani. Kwa hiyo yeye akaanza kukimbia bila kumark second last defender.
Defender.
Second last defender, not opponent, second last defender. Hii ndio iliyosababisha nani iende itokee. But at the same time tumetoka kuangalia goli la nani?
Mzize.
La Mzize. Goli la Mzize tumetoka kuangalia. Nilikuwa nasisitiza, nilikuwa nasema hapa kwamba tukio la Mzize lipo kifuani kwa
Mwamuzi.
Frank Komba. Au sivyo? Lilikuwa kifuani kwake, alikuwa anaona, ndio maana alikuwa anaweza kudeshi. Hii liko mgongoni kwake. Kwa hiyo huku anachungulia anayepiga mpira, huku anatakiwa kumuona second last defender, huku anatakiwa kuwahi kuanticipate. Kumbuka Frank Komba huyu huyu tunayemjadili leo ndio Frank Komba yule ambaye kwenye mechi ya Simba na Yanga ilipigwa counter attack, Emmanuel Mwandembo akiwa katikati ya uwanja, ilipigwa counter attack, akaingia ndani ya uwanja akakimbia, watu wakasema alinogewa. Hakunogewa, sheria ndio ilikuwa inamwelekeza hivyo.
Kanuni.
Kwa hiyo hii no doubt kwamba hii it was offside, but
Ilikuwa offside.
we can only count this to be a human mistake.
Era.
It was a human error because ya scenario ya second last defenders wa Yanga jinsi walivyokuwa, sehemu mpira ulipo, na yeye alishaanza kuanticipate bana, mimi ni wahi sehemu fulani. Kwa hiyo kuna kitu ikamslip kichwani na kukuonyesha kwamba kweli hakuwa na nia. Unakumbuka yellow card aliyoonyeshwa nani hii kipindi cha kwanza?
Msindo.
Ilikuwa mapema sana. Tukiweza kuona ile nani hii ilikuwa mapema mno. Unasikia? Aliweza kumwambia ile sasa, kaka, toa kadi. What does this mean? He was loyal to the game. Alikuwa anatoa ushirikiano wa kutosha. Hii tunaweza only tukadetect. Tuangalie mechi za wenzetu Ulaya kama hizi nyingi wanaondoka nazo, alafu mwamuzi anaenda kwenye VAR, mwamuzi anatolewa.
Nyingi.
Lack of VAR ambayo inshallah msimu ujao Azam TV tunaenda kumaliza hiyo tukipata baraka kutoka mamlaka husika. Naamini kabisa kwamba baraka hiyo tutapata, ni kwa sababu ni kwa ajili ya maendeleo ya soka yetu. Kaka, incident kama hizi tutakuwa hatuzichambui kwamba ilikuwa au haikuwa, tutakuwa tunaongelea kwa topic nyingine.
Asisubiri kipenga. Okay.
Sawa ndugu yangu?
Da.
Yaani binafsi mimi nilifarijika mno. Sasa tuje tuangalie hii hapa. Tumeshaondoka kwenye tukio lile. Sawa. Goli la Che Malone.
Chema
Excellent decision kutoka kwa dada yetu. Alimkamata Che Malone vizuri kabisa kwamba he was in an offside position. Hii hapa unamwona hapo mbele anaanza kuondoka wakati mpira unatoka.
Chama anaupiga.
Yes, Chama anaupiga, lakini wakati mpira ulikuwa unatoka unamwona Che Malone alikuwa slightly kidogo tu kama bega yake ilikuwa imetangulia.
Kuna offside moja ambayo inafaidisha na kutia hasara, tuseme ina faida na hasara zake.
Yes.
Ni offside ambayo mfungaji akiwa upande wa line msaidizi, kwa maana mwamuzi msaidizi anakuona wewe zaidi kuliko mtu wa nyuma.
Okay. Ndio. Hebu kidogo hapa, hebu tukipause kidogo.
Unaelewa? Angalia mguu wa defender wa sijui umeona wa Mashujaa.
Yeah. Defender, yes.
Ule mguu uliokuwa na movement ya kuhama.
No, aliteleza. Yes, wakati Che Malone naye anapita kama ile ya nani ya Ya Mzize ya wanapishana, huyu naye beki anaondoa mguu.
Anakwenda ya Mzize. na Manyama. Kwa sababu ule mguu ule ndo sasa kuona kwa haraka kwa mwamuzi msaidizi ni ngumu.
Hii ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, yeah, ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Sasa hapa tusemeje?
Unaona ubeki huyo anaondoka?
Ngoja Pascal, kuna swali naomba niulize hapa, kwa sababu najua muda utakuwa unaishiashia.
Na.
Hapa tuseme assistant namba 1 alikuwa anawapendelea Mashujaa, ni makosa ya kibinadamu ambayo VAR ya Azam TV msimu ujao itakuwa inatupa majibu.
Hapana. Kabisa. Inshallah.
Kaka, unajua yani Pascal, sijui yani natamani ile VAR kwanza ingeletwa hapa kwenye kipindi cha Kipenga cha Mwisho, alafu ndo tuipeleke uwanjani.
Sasa hizi offside ukinisikiliza mimi nikiwa natangaza na uhakika nilitangaza mimi offside. Wasema very tight.
Very tight, nilikusikia. Yeah, ulisema very tight. Ni kweli, ni kweli.
Ni kwa sababu ule mguu alafu mpishano.
Yes, yeah, sawa sawa. Yeah, kweli.
Na Shemalona anaenda ubeki anaondoka.
Yes. Kukataliwa kwa goli la Simba sio kwamba assistant alikuwa anaipendelea nani. Kwa hiyo kuna haya, hii ndio mimi iliniacha hoi kidogo, mpaka Chama alisisitiza kabisa akasema, ah, no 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 no.
Hapana. Hapana. Hii hapana.
Hii sasa sijui dada yetu uji alikunywa mwingi au ilikuwaje?
Hii hapana. Hii hapana. Hii hapana.
Hii hapana, hii no, hakuwa makini kabisa.
Tena mbali kweli. Yaani ukimwangalia second last na alipo Chama,
Yaani kuna tofauti kubwa. Sasa tuseme tena kwamba Mashujaa walikuwa wanapendelewa?
ndo kwa
Ah, jamani, hapana. Hapana.
hapana. Hii dada yetu kwa kweli aliteleza.
Uji bila shaka.
Aliteleza, aliteleza. Hii aliteleza. Bwana kushukuru.
Haya, kuna lingine?
Tume mambo mawili makubwa leo ni offside, so offside tumeimaliza na mchoro. Kwa sababu michoro ilikuwa mingi sana, mwingine una rangi nyekundu, mwingine rangi sijui gani.
Lakini na VAR bana. Hebu tuiongelee VAR, Pascal.
Na nini.
Hivi kuwepo kwa hiyo VAR
Kwa hiyo hilo tumelimaliza, lakini uwepo wa VAR una faida na hasara zake.
kwa nani?
Una faida kwenye maamuzi ya mchezo, lakini kipenga tunamaliziwa material.
Hapana kaka. No, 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 no. No. VAR ilikuwa inatumika mpaka AFCON.
Ndio.
Inatumika World Cup. Alafu bado watu wanakuja kuchambua. Inatuongezea content.
Okay.
Nikuhakikishie hiyo. Inatuongezea content.
Nitaka kusikia kutoka kwako.
Kaka, mimi naipokea kwa mikono miwili hiyo.
Okay.
Kabisa. Yeah, naipokea kwa mikono miwili. Sawa ndugu yangu.
Kuna haja ya kuongeza kanuni za kuamua kwa VAR, maana sio kila kitu kinaamuliwa na VAR. Si unajua? Kuna watu second yellow ile wanasema kwa sababu iko kwenye VAR basi kuna haja ya kuongeza kwamba bwana.
Golden technology ilikuja baada ya goli la England kukataliwa. Tuachie wenye mamlaka.
Bana kushukuru sana. Bana kushukuru sana Osman Kazi, shukrani sana.
Allahu Akbar.
Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuandaa mambo haya na kuweka vitu sawa, tumemaliza ubishi, mambo yameisha. Tuangalie game za kimataifa.
Maisha yaendelee.
Kila laheri Simba na Yanga kwenye mechi zenu za robo finali. Inshallah mkafanye vizuri, ikiwezekana mkakutane finali. Mwenzangu Osman Kazi, mimi Pasco Kabombe, uwe na siku njema.